No, mimi sio mtu wa dini, mimi ni mtu wa Mungu. Hasira. Ni mtu ambaye akishakasirika naita social media nataka sasa huyo anatoka yeye, hapana. Angeweza tu kumfukuza pale ile pale chini chini tujue tu ametoka basi, lakini makanisa amekuwa anatishia wachungaji. Unanifukuza mimi ni mdhambi. Yesu alivyokuja alikaa na malaya, alikaa na wanywa pombe, alikaa na watoza ushuru, wala rushwa. Lakini nimekulia yale mazingira ambayo mimi siwezi hata kuongea. Lakini baada ya kutoka kwenye yale mazingira mimi kuishi peke yangu, nikaanza kujitafuta na kujijua mimi ni nani. Lakini kama ningekuwa bado naishi na wazazi wangu nisingeweza, kwa sababu nimezaliwa mazingira. Unajua mazingira ya utumishi, mtumishi. Unajua. Yeah. So mimi sijazaliwa Uswahilini, nimezaliwa geti kali kabisa, geti kali ndani na nakaa ndani. Nimezaliwa kwenye kutunza ng'ombe, kutunza nguruwe, kuku broiler, kuku kisasa, bustani, mboga mboga, ukoka, kufyeka hivyo. Kwenda shambani Jumamosi, wenzangu wanaenda tuition, sisi tunaenda shambani Jumamosi kunywa. Yani nimezaliwa mazingira ambayo sijazaliwa Uswahilini hata kidogo. Na ndio maana tukiangalia mimi sijakaa Uswahilini. Yani mimi nitaongea lakini Uswahili yani hauko Uswahili kama Uswahili. Nitaongea ile strictly, yani naongea ile kama shangazi. Umeelewa ninachomaanisha? Yeah.
Lakini hiyo kuipata ya kuongea, uwezo wa kuongea sana ulikuja kuipata kwa sababu najua nyumbani ubishani na baba, ubishani na mama, ukishakuwa unasali sana.
Nimezaliwa hivyo. Mimi nilikuwa naongeaga mwenyewe chumbani. Haki ya Mungu, nilikuwa nakaga mwenyewe chumbani naongea au na preach kabisa. Kwanza nilikuwa najua nitakuja kuwa mchungaji. Nilikuwa nakaga mwenyewe naongea. Kweli nilikuwa nakaga mwenyewe naongea au nikishasoma Biblia, sababu sisi tulikuwa tuna kila Jumatano tuna ile tunasoma Biblia. Kwa hiyo kila Jumatano tukija kwenye kufafanua, nilikuwa napenda sana kufafanua Biblia. Napenda ile kuji interact, yani unajua. Kwa hiyo nakuwa naongea kidogo lakini kama naona aibu. Umeona ninachomaanisha? Kwa hiyo sasa nikifika chumbani na ile neno tulosoma sasa ndo naanza. So Bwana akasema hivyo. Kwa hiyo nimezaliwa hivyo lakini nilikuwa naogopa kuongea.
Kwa jinsi ambavyo labda tayari mtu na imani na unavyoongea kuhusu spirituality, tunaongea kuhusu Bible, kwa nini labda sasa ukufikia hayo malengo ya kuwa mtumishi kabisa?
Nimekuja kugundua kwamba dini nayo ni kitu kingine. Mimi ni mtu ambaye namwamini sana Mungu. Nashukuru wazazi wangu wamenifundisha jinsi ya kusali na kumjua Mungu. Lakini dini ni kitu ambacho yani ukiwa huko inabidi uwe makini sana. Umeelewa? Alafu sio kwa ubaya, lakini wanakwambia unacho focus nacho ndio Mungu anachokuongezea. So mimi sikutaka kufocus sana na dini. Alafu sitaki kama kumchezea Mungu kwa sababu mimi na tamaa zangu nyingine za maisha. Umeelewa? Yaani Mungu anakuambia kama amekupa kipawa hichi, kipawa hichi kipo, lakini kuna tamaa nyingine za maisha. Na ukiangalia hata wachungaji wengi sasa hivi they do that a lot, ambao ni mbaya. Kwa hiyo mimi sitaki ile tamaa yangu ya maisha nije nimchanganye na Mungu huko. Kwa hiyo ningeweza kuwa mchungaji and the end of the day naanza kula tu hela za watu for no reason, nianze kudanganya. Mwisho wa siku unakuwa tapeli. Yale yale tulikuwa unaongea, nataka mamlaka zaidi, nitakuwa sitaki kumchezea Mungu. So I think nitabaki huku kwa influencer, nitaongea kila kitu. Alafu I think mimi nilichokuwa nakiona sicho kilichokuwepo ndani yangu. Mimi nimepewa kipawa cha kuongea tu na kufundisha jamii, ila sio kipawa cha kuwa mchungaji au kuwa pastor au kuwa mtu wa dini sana. No, mimi sio mtu wa dini. Mimi ni mtu wa Mungu. Mimi nawaambiaga watu mimi ni mtu wa Mungu, mimi sio mtu wa dini. Kuna tofauti kati ya watu wa dini na watu wa Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Yaani mtu wa Mungu, nampenda sana Mungu, ila siko kwenye mambo ya dini. No, that's siasa nyingine hiyo.
Huwa inakuboa inapotokea labda watu wa dini wanagombana, kuta labda ndani ya kanisa moja watu wanagombana, au labda dini fulani na dini fulani wanakuwa wana ugomvi kabisa, wanachukiana, wanapondana wale viongozi wa dini wenyewe, inakuudhi kidogo.
Inaniudhi sana kuona viongozi wa dini wanagombana alafu hawatumii hekima kuongea na wanaokosea. Kwa sababu kama mtu kweli una hekima na wewe ni mtu wa dini, mimi naamini mimi waga nasimama na neno nasema Mungu amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Wakubwa wengi wa dini waga hawamuombi Mungu hekima. Na unaambiwa ukipewa hekima ni kitu ambacho unajua mtu akishakuwa na hekima anajua kufikiria. Anakuwa mpole wa hasira. Umeona, anakuwa hana tempa. Lakini ukiangalia viongozi wengi wa dini sasa hivi wanakuwa hawana upole wa hasira. Ni mtu ambaye akishakasirika anaita social media nataka sasa huyo anatoka yeye. Hapana. Yesu hakuwa hivyo, alivyokuja kutufundisha hivyo. Ukiwa na hekima you have to be calm. Sisi yani tukiangalia hata wanasiasa wanakuwa na hekima kuliko hata viongozi wa dini sasa hivi. Yaani wanasiasa wana hekima kuliko hata viongozi wa dini, ni aibu. Yaani ni aibu kwa sababu mimi naamini kama ukimwomba Mungu hekima atakupa hekima, na hiyo hekima utaitumia jinsi ya kudili na watu wako. Kwa Kwa sababu kama unakuta mtu mara anamfukuza huyu anamfukuza huyu, ongeza tu kumfukuza pale ile pale chini chini tujue tu ametoka basi, lakini kwenda kutangaza kupayuka, that's hiyo, so I don't think kama ni hekima. Kwa kweli sidhani kama ile ni hekima.
Labda si ndio inakuwa warning kwa wengine ili wazidi kuogopa mifumo ilivyotengenezwa duniani.
Okay, sasa ndo maana watu wengi waga tunakimbia makanisa kwa sababu makanisa yamekuwa tena sio makanisa ya kutufundisha na kutunyenyekeza na kutufundisha unyenyekevu. Makanisa yamekuwa ni kitisho. Makanisa yamekuwa yanatishia waumini, makanisa yamekuwa yanatishia wachungaji. Sasa ni nini sasa tunakaa? Tunakaa kwenye makanisa ya nini? Yaani what are we doing in church? Kwa sababu mimi naamini nimeingia kanisani kufundisha upendo, kufundisha hekima, kufundisha amani, kufundisha muungano. Lakini sasa makanisa tena yamekuwa kama tuko jela, kama tunaingia jela, unaingia kanisani papa sana kufokea. Toka! Unakuta mtu ameingia sijui juzi kuna rafiki yangu kaingia kanisani ana tattoo. Toka, unanifukuza, mimi ni mdhambi. Yesu alivyokuja alikaa na malaya, alikaa na wanywa pombe, alikaa na watoza ushuru, wala rushwa. Mbona hakuwakimbiza wala rushwa? Lakini alikaa nao, ila upendo wao ndio uliwavutia wale watu wakabadilika. Unanielewa? Lakini sasa hivi unaingia kanisani mtu anakuona wewe ni takataka na kufukuza. Mimi rafiki yangu juzi ameenda hapo nani amemfukuza kisa ana tattoo. Ana tattoo akajichora tattoo za uso kisa anamfukuza. Unamfukuzaje wakati yule anahitaji upendo wako wewe ili abadilike? Umeelewa? So mimi makanisa sasa hivi mimi yani naona tu yani they need to change. Yani they need to grow up. They need to grow up, they need to pray hard. Yani wanatakiwa wamweke Mungu zaidi kuliko dini ndani. Kwa sababu ukiangalia makanisa sasa hivi yameendekeza dini kuliko Mungu. Umeona? So mimi naamini ukiwa na Mungu ndani kuna ile hekima ya kuishi na watu. So yeah.
Okay, tuache hivyo vitu vingine vipo juu.
Kaege tu maana tunaweza tukaja tukafungwa na BASATA, BAWATA, sijui BAKWATA.
Hivyo vitu vipo juu sana. Maisha mtandaoni yakoje kwa mtu ambaye hajui vizuri, hasa kwa upande wa jinsia ya kike? Yakoje, yana ugumu gani, yana raha gani?
Makanisa maisha ya mtandaoni. Kwamba kama ukiwa socialite ama ukiwa ni
Ukiwa socialite afu influencer,
challenge. Challenge kubwa. Ni challenge kubwa alafu kama ukiwa yale yale mimi napenda kusimamaga na hekima kwa sababu hekima inabeba vitu vingi. Kama ukiwa una hekima ya superstar, yani ya kutaka kujulikana, kama ukiwa una hekima, ukiwa hauna hekima utataka kufanya vitu vingi ili ujulikane. Ndio maana unakuta watu wengi sana wanapotea, they do anything for trending. Mtu anafanya chochote ili ya trend. Kwa hiyo ukiwa hauwezi kujishikilia kidogo kufikiria kwamba mimi hebu nikae hivi nirudi nyuma, aisee anavuruga, yanakuharibia maisha kabisa. Yanakuharibia maisha, yanakuharibia mfumo wako, unajisahau. Yaani unapotea kabisa, unapotea. Yaani maisha ya mitandaoni it's a very dangerous na ni maisha. Kwa sababu unatakiwa makini sana na unachokifanya na unatakiwa makini sana na unavyoenda. Otherwise kila unapotaka kupata followers 20K utaforce ili upate 30K, utaforce ili upate 50K. Oh, nipata 50K. Alafu unajua yale yani watu wanapenda sana, yani ile ni kama madaraka. Yani mtu anaona nipata 50, ngoja nipambane sasa hapa naongea nivuruge. Alafu ubaya ni kwamba mtandaoni wanapenda ubaya. Kwa hiyo wewe ukiona umekuja umevaa uchi watataka hapo hapo ndio unaona ile nimepost picha ya uchi, mwambie ngoja leo niwatolee ziwa kabisa. Umeona, ngoja leo nitukane kabisa. Ngoja, yani kama mimi nikiingia kwenye live yangu nikiwa naongea maneno mazuri nafundisha hawaongei. Nikianza mtu akinichifua nikianza kumkasirikia, watu ndo wanaanza ongea wanakuja hivi watu. So na kumbe ukikasirika humu ndani ndo so anakuwa anakuharibia, yani unaweza kuwa mental ill kwa sababu ya utakuwa unataka saa kumbe naenda live napata hivi napata hivi napata hivi.
Vipi anavyokuwa addictive kwamba unatamani kila siku niwe na bando niwe.
Nataka unatamani kila siku uwe na bando kwanza utamaliza sana bando yako. Kwanza the end of the day utatamani sana kuna nini kujulikana, yani utatamani, utakuwa utamani, lakini unakumbuka tulikuwa tunaongea ndugu yetu Kagame yule. Sio Kagame sio ni nani? Kwamba Museveni kama ile yani alikuwa hajui kama utamu wa madaraka mpaka alipata madaraka. Kwa hiyo watu wengi hawajui utamu wa kujulikana mpaka apate kujulikana. Kwa hiyo mtu anaona nataka kujua, nataka. Ile mbaya, ile mbaya mno, ile mbaya mno.
Tunaonaga watu wanafika level, labda tuchukulie mfano wa wasanii, wanafikaga level wanaenda juu, wakianza kushuka chini wanaanza kutumia madawa ya kulevya labda. Ile pale inaweza ikawa nayo ni moja kati ya inayotokana labda na kujulikana sana unasababisha mtu nianze kutumia madawa ya kulevya.
Watu hawashuki kutumia madawa ya kulevya. Watu wanakuwa wanatumia madawa ya kulevya wakiwa kwenye tasnia. Watu hawaelewi. Kinachowashusha ni wao kutumia madawa ya kulevya kushuka. Mimi nimefuatilia sana wasanii wa nje huko Marekani. Unakuta most of them wanakuwa wanatumia unani, yani the thing watu wa huko wanachotumia madawa yao wanakuta ni fake. Sasa kule kwetu wanatumia, ndio maana unakuta anabaki teja tu hafi. Kwa sababu unakuta ana overdose na overdose ya shiko, anaweza kujidunga, anafanya nini. Kwa hiyo kile sio kitu cha kufanya eti kwamba eti wame give up, hapana. Ile unakuta walikuwa wameshaanza, wameshakuwa nayo.
Yeah.
Bado anapenda.
Yes, trust me, mtu akishuka kwenye maisha waga they become humble. Hawaingiagi kwenye, they become humble kwa sababu hauna hela ya kusema unatumia hayo madawa. Yaani you become humble, itakuwa ni kitu alichokuwa anakitumia huko. Sasa mtu akishashuka anakuwa tena anatumia vitu ambavyo sivyo, mwisho wa siku anakuwa sivyo.
Tunapomalizia tuongelee hii topic ya dating, hii kudate. Kwanza una date wewe?
Ni mimi na mchumba nimekuwa niko engaged kabisa. Alafu watu wengi hawaamini.
Hawa mimi kama point
Hawaamini kama mimi naishi na mtu.
Labda kwa sababu ni mjanja mjanja, mtu anashumu, mimi kama mwanaume naashumu kwamba huyu mwanamke nikiwa naye ndani atanikaripia sana bwana.
Mwanamke ni mwanamke tu kwa mwanamume wake. Mimi nitakukaripia wewe kama sio mwanaume wangu. Kama ukiwa mwanamume wangu nakuheshimu. Mimi ni mwanamke nilolelewa na wazazi wawili wa dini na mamangu amenitunza. Mimi mamangu alivyokuwa anaishi na babangu ndo ninavyoishi na mume wangu. Ndo ninavyoishi na mwanaume wangu. Mimi nitakuwa mkorofi kwa mtu ambaye simjui, mtu ambaye amenikosea, ambaye sio. Lakini mimi ni mwanamke, tena ni mwanamke na nusu. Hata ukiuliza mwanaume yeyote ambaye alishawahi kunidate, mimi I'm a woman. So mimi ukorofi wangu naongea hivi, lakini I am a woman. Mwanamke kabisa wa kuolewa kabisa.
Kuna umuhimu sana kuolewa. Inaonekana ndoa, yani watoto upande wa kike ndo wanaitamani sana, yani force kwamba mtu anafikia mpaka umri fulani akiona naenda miaka sasa 35, labda ni force sasa niangukie kwa yote. Kuna umuhimu kiasi hicho, yani unapushiwa kiasi hicho na mawazo yako na mind yako kwamba lazima niolewe.
Uoga wa maisha na pia kupushiwa kwa wazazi wetu. Wazazi wetu sisi wanatuharibu sana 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 sana. Especially kwa Kiafrika wanaamini kwamba mwanamke kuolewa ndio heshima yake. I don't believe kwamba mwanamke kuolewa ni heshima. Kama hujaheshimu, hujaheshimu tu dadangu. Kama hujaheshimu, hujaheshimu tu kakangu. Kama hujaheshimu, hujaheshimu tu. So the end of the day unakuta msichana anapushiwa na familia, olewa, unakuta unarudi kijijini hivyo olewa. Mimi nishaambia sitaki upuuzi. Sitaki upuuzi. Don't push me. Kuolewa na kuzaa hiyo kitu inaharibia sana watu career. Unakuta mtu afike malengo yake, anataka amfurahishe mzazi wake. Anataka ifurahishe jamii inayoonekana kwamba mwanamke na nusu. Kuolewa sio issue. Trust me. Kama mwanamke unajua kujitafuta mwenyewe na kutafuta pesa, atakuja mwanaume anayekupenda. Na kama hatakuja pia, hatujaumbwa iko. So stay calm. Kaa hivyo hivyo. Sio lazima yani. Kwa sababu yani kuna watu najua ambao wanaishi wakina Oprah, wakina Rihanna, wakina they are wealth, wamefanikiwa kuliko na wako single. So the end of the day kuolewa, msifu tu Mungu. Sasa nasikia huko nako kumsifu, kwenye kumsifu Mungu napo kuna strictly nyingine, lakini mimi watanisamehe tu, nitamsifu Mungu kwa jinsi ninavyojua. Yeah. But
Okay, vipi upande wa marafiki, labda unachaguaga marafiki wa aina gani? Akiwa na hasa wa kike, nazungumzia wa kike. Akiwa na tabia gani wewe unaona bora akae kwanza pembeni, na akiwa na tabia zipo unaona huyu ni rafiki yangu ananifaa kabisa?
mdada anaidanga sinaga mazoea naye.
Sisi tunaona watu wa mitandaoni wote kwamba tunahesabu mnadanga.
Sinaga mazoea na mdada anaidanga. Those people their mind are very blocked. Yani maisha yao yani wamekuwa blocked sana. Yani sijui nikwambieje. Mimi sinaga mazoea na wasichana wa hivyo. Alafu msichana pili, msichana ambaye hana nakaa naye hafikiri mbele. Mimi sinaga marafiki. Na rafiki yangu mmoja tu ambaye ni msichana wa kanisani, Redempta. She's my friend, ambaye ndo naweza nikakaa naye akanishauri. Ndo ule msichana ambaye nilishakuwa na rafiki nikasema nina rafiki. Lakini marafiki ambao ndo zungukwa nilikuwa nikiwaga nao, they wasted my time. Rafiki anakuambia tukapop. Twende leo tutoke tuchange hela tukanywe pombe. Siwezi kuhang nao.
Kunywa.
Sasa hivi sinywi pombe, nilikuwa nakunywa. Iliniharibu, ilinisumbua sumbua, nikapataga matatizo matatizo nikaacha. Lakini mdada ambaye hafocus na mdada ambaye anafikiria kwenda kunywa pombe tu, atafikiria tutoke tuvae nini, tubadilishe wigi, tufanye nini, hapana. Alafu mimi ni msichana ambaye I'm very comfort, yani ukiniona naona na confidence, lakini ni msichana ambaye ni mpole. Yani sinaga nguvu, sinaga say kwa mtu yani kama ukiwa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni rahisi mtu kunipelekesha. Kwa hiyo mimi nikishaona wewe sio type yangu na kukataa. Sitakukataa kama kukataa, nitakuwa nakusalimia ukipata shida hivyo, lakini kukaa karibu na wewe siwezi kukaa karibu na wewe. Kwa sababu naamini kwamba marafiki ndio watu watakaoniangamiza, ndio watu watakaonipandisha. Kwa hiyo mimi naogopa sana marafiki kwangu wanamata sana. Rafiki ndo atakayekufundisha kujenga nyumba, rafiki ndo atakwambia uvute unga. Rafiki ndo atakwambia unywe pombe, rafiki ndo atakwambia twende kanisani. Kwa hiyo rafiki kwangu ni kama mzazi wangu. Kwa hiyo mimi nachagua sana marafiki. Au rather nikae mwenyewe nijifunze kwa mistake. Kama nilivyokuambia nimejitunza mwenyewe, nimejilea mwenyewe. Sio kwamba eti nimekaga mimi. Mimi nimekaa na watu ambao wananifundisha how to live a life.
Yaani kwamba haika hapo umekosea, hapo umefanya hivi. Lakini siwezi kukaa na rafiki eti wa kuniambia au twende tuka pop. Wewe unakufa kesho au hauna, you don't have a future. Like no. Yaani kuna watu wanaishi kama anakufa kesho yani. Yaani anaishia leo. Yaani mtu anatumia leo akwambia hata kama kasave 10,000. Mimi huyo sio rafiki yangu. Mtu ambaye afikiri kesho, mtu ambaye amekaa hapa sasa hivi, ukimwambia lengo lako la miaka mitano, miaka mitano baadaye wewe ni nani? Hajui. Hajui, which is mwenyewe hata sijui ni miaka yangu mitano nini. So ni afu nije tena nikae na mtu ambaye hajui miaka yake mitano nini. Hapo natengeneza nini bomu, nife. Umeona? So watu kama unakuta tu ni atafikiria nguo, atafikiria kununua nguo, atafikiria kununua wigi, atafikiria kununua nywele, kunywa pombe. Yaani kuna na sasa hivi vijana wengi dando wako hivyo. Pombe, nguo, viatu. Pombe, nguo, viatu, nywele. Pombe, nguo, viatu, nywele tukadange. Pombe, nguo. Come on now. Maisha yamebadilika. Alafu siku hizi watoto 2000 wamezaliwa. Mimi naambiaga watu sasa hivi we are 32. Mimi nina miaka 32 sasa hivi. Mtu anakuja na mnani wake huko na mtoto wake 2000 huko, na mimi nikadange na mimi pa hapa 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 mtu mzima ovyo. No, hapana kwa kweli. Mimi marafiki kwangu wanamata sana. Mimi I don't tolerate those kind of friends.
Okay, mwanaume wako natamani awe na sifa zipi? Au wewe unachaguaje chaguaje?
Tayari naye na ana sifa zake. Si nikwambia na mume mimi.
Okay, umeniambia tayari upo engaged na unaishi na mtu, okay.
Tayari ana sifa zake. Mimi napenda mwanaume.
Basi msifie kidogo shemeji.
Mwanaume wangu mimi ni mrefu. Ni mrefu, ana kazi, ananitunza. Mwanaume wangu mimi ananipenda. Ananifundisha jinsi ya kukaa kama mwanamke. Napenda mkaka ambao kidogo umri sio kama wangu, kwa sababu tutakuwa mkubwa kwangu, kwa sababu mimi akiwa rika langu tutabutwana ndani.
Kubwa kwako.
Kwa hiyo nahitaji mtu ananiambia nenda hivi, nenda hivi. Wanaume wakubwa wanamata. Kiufupi wanaume watu wazima wanamata. Wanaume wakubwa wanamata. Mtu mkubwa ambaye yuko 40, 45 anamata. Na pia hata kama ukikutana na mkaka ambaye ni mdogo kidogo ana focus ya maisha. Kwa sababu unaweza kukutana na likaka lidogo linakwambia twende kidimbwi. Sasa wewe mwanaume una date huyo huyo anakupotezea tu muda. At the end of the day lazima utaachwa tu. Mtu unakutana naye leo unakuta eti naenda na date mimi mwanaume ambaye ambao nimekaa nao eti wananiambia twende tukanywe nao pombe. They are not lasting. Yani mimi naamini kwenye uchumba ni kama kwa sababu ni maisha mengine, yani tunakuja kuwa baba na mama baadaye, si ndio? Au unasemaje kakangu, si ndio? Kwa hiyo kama tukidate tunakuja kuwa baba na mama baadaye. Kwa hiyo jinsi tunavyochukuliana mwanzoni it means ndio tunavyochukuliana. Kwa hiyo mwanaume atakapokuchukulia pale mwanzoni kama wewe tutakwenda kidimbwi, ni wa kidimbwi tu, kwamba wewe you don't have a future. Kwa hiyo ndo alivyokuchukulia hivyo. Kwa hiyo there is no future there. Yani ni fala. Umeona? Na naona wanaoana ni wachache sana, maybe baada ya labda miezi mitatu minne ndo unakuta labda ameanza kutoka naye out. Lakini ukiangalia sasa hivi mtu unakutana naye leo, kesho badala twende dinner tukaanze kuongea mambo ya maana, unanipeleka kidimbwi, tuweze tukapayuke, twende Tipsy, twende sijui Tabata kule wapi kule sijui Kitambaa, Escape One sijui wapi tukapige makelele. No. Mwanaume yote anayekuthamini na anayekuona wewe ni mwanamke wa future atakupeleka dinner for the first time, atakuuliza what do you need. Sasa hivi mkaka hana muda wa kukuuliza. Kwanza utasikia vipi? Mambo? Njoo hapa apartment. Mimi juzi kuna mkaka nimemchamba, njoo apartment. Nakuja apartment kufanya nini? Unanijua? Hajaongea na mimi miaka 5, njoo apartment kufanya nini? Do you even know my life right now?
Watu hawataki kutongoza.
Watu hawataki wanaume siku hizi wavivu kutongoza. Mwanaume, umeona siku hizi wanaume au utasikia oya mwanangu uko wapi? Njoo basi hapa kwangu. Like yani simple, na inaonekana jinsi gani wanawake walivyojirahisisha, ndio maana wanaume sasa hivi wanachukulia poa tu. Njoo basi, kwani vipi? Kama leo kuna mkaka amenitext ameniambia mambo vipi mzima? Naambia poa, naomba kuonana na wewe. Nikamwambia unataka kuonana na mimi kwa sababu gani? Kimapenzi. Jamani. Yani simple like that. Kwa hiyo kama ukienda hivyo naye anakupeleka hivyo hivyo. Yaani siku hizi wanaume hawatongozi.
Lakini si hata nyinyi mnasema bwana mapenzi ni hela, haitakiwi maneno mengi sana, hela tu.
Kwa mimi mtu mzima sawa, kwa watoto mapenzi ni hela. Lazima apetiwe petiwe na yeye ajione na yeye hivyo. Mtoto ana miaka 23 unataka umchezee tu bure wa nini kaka? Lazima umtunze. Na ukitaka mwanamke akae atulie kwako asichepuke, mtunze. Hata ni 10,000, 2,000, 3,000, mtunze. Mnunulie hata hela ya bando. Mwanamke anatulizwa na kitu kidogo sana. Labda umkute tayari aishaongoga mabilioni huko hajakutana na wewe kapuko amekupenda tu. Lakini mwanamke anatulizwa na kitu kidogo ambacho pia ni pesa. Lazima ita include pesa. Jalishi unanunua maua, jalishi unafanya nini, lakini mwanamke ni kutunzwa. Mwanamke ni ua. Hata kwenye Biblia wimbo wa bora umesema mwanamke ni ua. Kwa hiyo yani mwanamke yeye ni mtunzo. Usipomtunza atahangaika tu. Atakuwa anatamani wana wachumba wa wenzake wana. Sababu ataona huku na huku. Siku hizi my dear, hata umdate mtoto wa pastor atataka umtunze tu.
Na nyinyi mnakuwa mna hela zenu.
It doesn't matter where you are a man. Pesa ya mwanamke ni ya mwanamke. Ukiingia kwenye Uislamu, Uislamu unasema pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, ya mwanaume ni ya mwanamke.
Hiyo pia ni Uislamu na kwenye Qur'ani imeandikwa. Hata ukiongea na mwanaume wa Kiislamu hapa aje aongee aseme. Pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, ya mwanaume. Ukiona mwanaume analalamika kumtunza mwanamke huyo bado hajakuwa. Yaani hajakuwa bado, huyo hajapata, hajakuwa. Kwa sababu watu wanadhani labda kumtunza mwanamke labda ni labda 20,000, 50,000 huko malaki. Mwanamke ni kidogo, kitu kidogo tu. Leo umemletea kakiatu, leo umemletea nini, kitu kidogo tunamweka pale. Tumempenda. Tumempenda mtoto watu, umemkuta mzuri, unataka kwenda kumchakaza. Kaa naye mtunze. Yaani wanaume wa Bongo wenyewe mnakera. Tunza, tunza, kama utunzi utatunziwa. Sisi tunawajua vidada vizuri vilivyokaa na wachumba zao, vimekaa na wachumba zao vimetulia vya chuo. Lichumba limeridhika tu pale ni kumtanua mtoto watu tu miguu, kutanua miguu lakini hatunzi. The end of the day mdada anakuja anapata mkaka huko ana hela, anamtunza, anamchukua. So ukinyang'anywa mchumba umekimbia. Lakini kama umemtunza mchumba wako hapo na 5,000, 2,000, 5,000, naona hata mimi mume wangu angalau ana juhudi. Na pia kingine kinachokimbiza mwanamke, mwanamke anaona huyu mwanamume huyu hana future. Unakuta umekaa kaka akamaliza chuo, hana chochote, anafikiria ni kuajiriwa tu. Hajichanganyi. Sasa unakuta mwanamke anakaa sawa hapa anasubiria nini? Maana hata kuongwa siongwe na pia mkaka future hana. Mimi nakuja kupoteza future yangu hapa nije nizae mtoto nikakae Tandale nani Gezolole kule chini? Hapana. No, mwanamke anakimbia. Kadada kazuri kanakimbizwa, kana grow wings, kanapata kama mwanaume kake kingine kanamtunza.
Sema wasaliti.
Asu asaliti. Msaliti ulijianza mwenyewe kwa kuwa stingy. Hakuna mwanamke ambaye hataki kutunzwa. Trust me. Mwanamke anaweza asikuombe hela lakini anahitaji hiyo hela. Wewe mwanamke wako unakaa naye hata pedi umnunulie?
Hata wasioomba.
Hapana. Mwanamke yoyote anatakiwa kupewa matumizi. Mwanamke yoyote, yani hakuna mwanamke ambaye hatakagi matumizi. Mwanamke yoyote anahitaji matumizi. Yoyote. Mimi sijui kuomba hela, lakini mimi nikikaa na mwanaume nikiona mwanamume ambaye hajui thamani yangu, mimi naondoka. Nitaondoka. Na uzee wangu huu nitaondoka. Najua kuna mimi najiita mzee kwa sababu kuna watoto 2000. Kwa hiyo mimi nishakuwa bibi saizi. Na uzee wangu mimi nitaondoka na kiburi na nitapata mtu mwingine na atanilea. Kwa hiyo the end of the day mimi nitatafuta hela yangu sawa, lakini kuna vitu ambavyo mwanamke anatakiwa kudanganywa. Yaani hata baba yetu, si mimi namuona babangu alivyomtunza mamangu. Mimi naona babangu alivyokuwa anakuja nyumbani, akija lazima atakuja na mkate, lazima atakuja na lazima atampa mamangu hela, saluni, kufanya nini? Vitu hivyo anafanya. Mamangu pia ana mabiashara yake, ameajiriwa. Lakini the end of the day mwanaume anabaki kuwa mwanaume tu. Yaani ndio ulivyoumbwa. Kimbia ufanyeje, labda uwe shoga. Lakini kama unataka kubaki kwenye wanaume, onga. Tuma hela, tuma na ya kutolea, tuma, onga. Kama unataka kubaki kuwa kama mwanaume, haijalishi ni 3,000 ni 2,000, kila mtu anaonga kwa uwezo wake. Naamini Mungu amewapa wanaume IQ kubwa kuliko wanawake, na ndio maana mnabarikiwa sana mkitafuta hela mnazipata kirahisi na mna uwezo. Mimi nikiangalia watu wengi walioshauri biashara mimi ni wanaume. Yaani ukiangalia hata mwanamke yeyote ambaye alishauriwa biashara pale ni mwanaume. Kwa hiyo mwanaume yeyote, Mungu sio mjinga kuwafanya nyinyi kuwa na akili kuliko sisi. Mimi waga naambiaga, unadhani kuna mama wa familia, ni baba wa familia. Kichwa cha familia ni baba. Hakunaga kichwa cha familia ni mama. Labda kama ni single mother. Lakini kama baba yuko ndani ya familia, baba ndo anasolve matatizo. Kwa sababu IQ yake ni kubwa kuliko ya mwanamke. Which is it's okay. Wanawake wengi wanagoma, wanakataaga. Lakini wanaume wametuzidi akili. Kwa kama ametuzidi akili, tuongeeni, tupeni hela. Kwanza si hatutaki kufanya kazi bana, mnatuchosha. Mimi sasa ningetoka nikae zangu huko naongwa na nikae na manicure na pedicure. Malkia. Lakini mnatunyanyasa tu sasa, tunang'ang'ana tunaenda kuhangaika Kariakoo na mashati.
Sasa hizi tunasaidiana, uchumi mgumu.
Kusaidiana kupo. Kusaidiana kupo. Lakini wewe lazima upande juu. Ukiangalia mkaka yote anayehaso, anachukia mwanamke ampande, mwanamke ambaye anaishi naye. Yaani mwanamke ambaye anayemdate awe juu yake. Muangalie mkaka yote ambaye anahaso, atakwambia mimi sitaki mwanamke wangu anizidi hela. Kwanza mwanamke akikuzidi hela anakuwa kama wewe ndo mwanaume kwa sababu sisi tuna viburi. Sisi tuna yani sisi tukishakuwa na hela zaidi yako, hata kama wewe ndo unalala, wewe ndo mwanaume, the end of the day nitakuona you are nothing. Yaani hata heshima itakuwepo. Ndio ilivyo yani. Kwa hiyo ukiona mwanaume yoyote ambaye nilijali anakataa mwanamke wake amzidi hela, hata haso. Wewe unanizidije hela mimi mwanaume? Afu mwanaume wako. Yaani wewe unaenda kununua range, mimi nabaki eti na kipaso. Hell no. Kwa hiyo mwanaume anapambana, anapambana, anapambana.
Kuna wanaume sasa hizi tunaona ni vibenteni. Demu wangu mimi ananihonga bwana.
Sasa wale ndugu yangu wale unakuta sasa wanakaa na wale wadada ambao wamesha expire. Ndio kishasema wale wale expire. Mimama ile. Ile mimama sawa, mtu anatafuta ugali wake pale. Na yeye unafikiri kwamba anakaa pale anatulia, ana katoto kake na yeye. Anachukua kwa mama analeta kwetu huku. Mimi hata mimi mwanaume wangu eti aseme leo ndo naenda kuchepuka kwa mama. Nenda tu baba. Nenda baba, nenda. Tumia tu kinga tusije tukaambukizane basi. Maana ukimwi bado upo. Kwa hiyo wewe enda tu tumia zako kinga baba, kuwa mwangalifu maana mimama hiyo nasikia imebeba ukimwi hatari. Kwa hiyo unaenda kule anajikinga zake. Shida inakuja sasa hapo aanze sasa kusema anataka mtoto. Hapo ndo naachwa.
Au goli nimepiga, mama anaenda kukutana, mama ndo mzuri kuliko mimi. Hapo so picha ndo linaanza naacho. Lakini the end of the day mimi wale unakuta wanaenda kwa mama wengi walio expire.
Okay, tumeongea mambo mengi sana, lakini kwa sababu tulikuwa tunaongea kuhusiana na mitandao, labda tunapomalizia mwishoni tuwape kidogo ushauri wa dada ambao labda leo ndo wanaingia mitandaoni wapya, anataka ingie kwa kasi kweli, ameshapost video zake tano, anaona kwenda haziendi, sasa sijui na yeye ajifunue kidogo, labda apate likes na followers. Unawashaurije?
Wadada mnaojifunua mtandaoni, mnajidhalilisha. Wadada mnaojifungua mtandaoni, mnaojifunua, mnajidhalilisha. Kumbuka internet haisahau. Picha mama yako anaweza kuificha ile aliyopiga uchi na baba yako anaweza kuificha kwenye album, lakini internet haisahau. Utakuja siku kuzaa utajuta. Ndio maana sasa hivi ukiangalia Marekani wengi waga wana commit suicide. Acheni kupiga picha za uchi. Internet haisahau. Kuna vitu utafanya fanya tu, lakini yani hata maneno yako yaweke hifadhi. Yani mimi sio kwamba nashindwa kutukana, naweza nikatukanaga nikapost video nikatukania hata watu. Lakini the end of the day internet haisahau. Mtu atachukua, watu wanaingia live hizo wasirekodiwa, wanarekodiwa. Acheni tamaa ya kujulikana. Sasa hivi kama ni kujulikana, kama sio yako sio yako tu. Kama wewe hutaki kujulikana hautojulikana. Mimi kuna dada nawajua wana matako, wanaonyesha matako yao every day, uchi, babikini. Hawana wana likes tatu. Lakini the end of the day tafuta kitu kingine, be creativity. Kuweni wabunifu. Kuonyesha tako tu sio ubunifu, my friend. Alafu siku hizi kila mtu ana matako na Uturuki anapatikana. Kuweni wabunifu, useless.
Na hii turekodi bana, tutafute vipi na hiyo tunaishaurije?
Wanaofanya warekodi wanafuta, ile ambao wanafanya mapenzi wanarekodi. Yaani wale mimi nikikuta video ya hivyo, mimi nitawachapa.
Tafuta afu anapost.
Mimi nahitaji hata serikali ifuatilie kitu.
Nyie mjirekodi.
Why will I do that? Kakangu niambie kabisa unakaa huko papa. Hivi hivi kweli? That's stupid. That's a stupid thing ever. That's very stupid. Lakini most of it wanakuwa wanafanya wameelewa. Sijui kuna wengine pia wanarekodia hawajui. Unajua kuna miji mingine mishenzi eh.
Unakuta watu wawili wanajirekodi wanaonyesha na sura zao kabisa.
Sasa hapo ndo upuuzi unapoanza. Hapo inabidi unachukua fimbo tandika. Chukua fimbo tandika. No, why are you doing that? Yani ili yani what do you want to do? Unataka yani hapo niambie maana yake ni nini? Mimi ni huo ni upuuzi, ni upuuzi. Yani wao wanatoka wanachapwa. Wanachapwa. Ni yani ni wanapitia unachapwa. No, they're stupid. Yani that's doesn't make sense. Ni upuuzi wa hali ya juu. Kurekodi utafuta, unarekodi unafuta nini? Imeisha.
Okay, kama tumeacha netu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.